Mama, nimekaa nimefikiria sana. Naona huyu mtoto atakuja kuwa tu ni changamoto katika maisha yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia kulea mtoto. Na nimeonelea siwezi kuwa na huyu mtoto. Nimeamua nikatoe.
Cindy, unasema umechanganyikiwa. Huyo mtoto si ana baba. Okago si baba yake, na amekubali kabisa kumlea mtoto wake. Cindy, hayo maisha unayoyatafuta hayatoletwa na hao wanaume unaowakimbilia. Nikwambie tu Cindy, mimi mama yako sitoshiriki katika dhambi ambayo unataka kunitendesha. Okago alikubali mtoto wake na akasema kwamba anaweza kumlea. Sasa wewe unataka ukatoe mimba leo hii kwa sababu eti bosi uliyemtaka kwamba aweze kukulelea mtoto amekataa. Sikiliza nikwambie Cindy, wako watu wanaotafuta nafasi kama uliokuwa nayo wewe, lakini hawana uwezo wa kuipata. Umeipata mwanangu, inabidi umshukuru Mungu kwa hilo. Wacha hayo mambo unayotaka kuyafanya, sio mambo mazuri hata kidogo.
Mama, sitaki kusikia jina la Okago hapa. Okago husiki na mimi kitu chochote kile. Okago ni takataka tu. Anataka tu kujibambikizia ujiko. Mwanaume ni mlinzi. Mama, unaona yule mlinzi anaweza kutusaidia kitu chochote? Ye mwenyewe maisha yake yenyewe hajiwezi. Sio kwa sababu alituweza kunilipia vile vijipesa vyake ambavyo nitakuja kumrudishia, ndo akaona kama anaweza kulea mtoto. Kulea mtoto ni majukumu makubwa. Mtoto anahitaji vitu vingi na vya gharama. Anahitaji pampers kila wakati. Anahitaji michezo mbalimbali ya kuchezea. Mtoto anahitaji shule nzuri. Okago mwenyewe hajawahi kusoma. Unaona kuna mahali popote atakapompeleka? Mama, mimi nimeamua naenda kutoa ujauzito. Aidha unataka ama hutaki. Lakini maswala ya Okago sitaki kuyasikia. Huyo alikuwa ni kama kidampa tu.
Cindy, mwanangu, bakisha na ya kesho. Leo hii Okago amekuwa kidampa. Wakati alikuwa anakulipia yale madeni yote unayodaiwa, alikuwa sio kidampa, alikuwa ni Okago mume bora. Leo kwa sababu ulimpata huyo bwana Lee ambaye unasema ana pesa, ambaye hata hakutumia muda wake kuweza kuwa na wewe, leo hii ndo unamwona kwamba Okago wafai, wakati amekuwa akituletea hata chakula hapa nyumbani. Cindy, huyu mwanaume uliyempata alikuwa ni mwanaume bora kuliko wanaume wote ambao wamewahi kupita hapa nyumbani kwangu. Hata huyo Lee sijawahi kumuona, lakini Okago ameweza kuniletea sukari, akaniletea chumvi, akaniletea na mchele. Ananijali, na ukiona mwanaume anakujali wewe na wazazi wako, huyo ni mwanaume mwanangu.
Yaani mama, unategemea mimi niwe mke wa anaitwa nani? Okago? Mwanaume hata nywele zenyewe kumwota zimekuwa ni shida. Leo hii mimi niwe mke wa Okago? Mama, umenikosea sana. Hebu niangalie mtoto wako vizuri, labda hujanitazama vizuri. Mama, mimi nina hadhi yangu. Napendwa na watu wenye hadhi, sio mlinzi. Sipendwi na watu wanaolala nje. Ilikuwa ni bahati mbaya tu. Oops. Nikaanguka. Na kama ningelijua hilo, wala nisingemruhusu huyo Okago eti akaweza kunilipia kitu chochote. Amekuwa nuksi tu katika maisha yangu. Ndio mnakaa hapa mkiwa mnadanganyana kwamba mimi ni mke wa Okago. Mama, nakwambia kuliko huyu mtoto awe wa Okago, bora tukose, nijue sina mtoto. Nasema tena, na hakuna mtu atakayeniambia.
Haya mwanangu, hayo unayoyafanya kumbuka yana mwisho wake. Huyo unayemdharau sasa utamtafuta hata kesho na hautompata.
Sebastian, vipi? Maendeleo? Unaendeleaje? Nimekuletea chakula. Huyo mtu wako bado hajafika? Kwa sababu sijaona chochote kilicholetwa. Na nimejaribu kumuuliza daktari, anasema haelewi chochote. Sasa Sebastian, nguvu utaipata wapi kama hauletewi chakula chenye nguvu? Jaribu kuzungumza na mkeo aweze kujua hali uliyokuwa nayo sasa hivi.
na ajue namna gani ya kuweza kukutunza. La sivyo, utakuwa unarudi hapo hospitali kila wakati, kwa sababu kwanza utajiona kama dhaifu. Sebastian, sio kwamba nakutukana ama nakunyanyasa, hapana, lakini nakwambia ukweli, bila kula vizuri hivyo vidonda sasa vitapona vipi eh? Inabidi ule vizuri, uhudhurie na matunda ya kutosha, ndipo uweze kupona.
Tami, kuhusiana na maisha yangu kwa kweli nilikosea njia. Niseme tu hivyo. Nimekosea njia na nimejikuta sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sielewi. Mimi naishi kulingana na siku zinavyokuja. Zikija nzuri sawa, zikija mbaya nitafanyaje sasa? Sina namna ya kuweza kufanya. Tami, nashukuru kwa kuweza kuniangalia hasa katika hiki kipindi, kwa sababu nilihitaji mtu angalau aweze kuniletea hapa hospitali chakula. Pia naomba msamaha kwa zile kurukushani zote ambazo nilikufanyia na maneno yote niliyokuwa nakwambia. Nahisi nahukumika kwa maneno niliyoyazungumza. Sikujua ningelipwa mapema namna hii. Sikujua kama hata ingekuja kutokea nikalipwa. Lakini kiukweli mambo yanakuwa magumu sana kwa upande wangu.
Kiukweli sitaki kuingilia mambo yako kwa sababu sijui, lakini mimi nitakusaidia ukiwa hapa hospitali. Utakapokwenda nyumbani, tambua kwamba sina uwezo wa kukusaidia. Tayari kila mtu alishaenda mbele na maisha yake, na hata nikikutwa nitaulizwa mimi ni nani nakusaidia. Sisemi kwa ubaya, najua sisi ni binadamu, tunakosea, na kama ni msamaha tayari nilisha kukosea Sebastian. Najua namna gani ulikuwa unakengeuka Sebastian, lakini unahitaji msaada wa hali ya juu. Unaweza ukamwambia mdogo wako akaja kuweza kukusaidia hata kupika tu. Sasa utaendaje hivi eh? Hebu angalia vidonda, daktari anavyosema ni vidonda ambavyo vimefika mbali na vinahitaji uangalizi wa hali ya juu ili usio unarudi hapa hospitali kila wakati. Nasisitiza mwite ndugu
Tami, mimi chakula ni mtihani. Huyo mdogo wangu nitakuja kumpatia nini? Si nitakuja kumtesa tu hapa bure. Sikiliza nikwambie Tami, hata hapa hospitali utakuwa umefanya msaada mkubwa. Tambua mimi sifanyi kazi sasa hivi. Nipo tu. Sina chochote kinachoniingizia pesa. Nipo tu nazunguka hapa na pale. Tami, kiukweli mimi nimefarijika sana wewe kuweza kuja hapa na kunisaidia hata hicho ambacho umenisaidia. Nimepata faraja na angalau nimeona kuna mtu ananijali. Lakini hayo mambo mengine kwa sasa sina uwezo nao na siwezi kulazimisha. Natamani nimuite ndugu yangu haje nisaidie, lakini kwa sasa mwanamke ninayekaa naye ndo kidogo angalau basi ananitupia chakula cha hapa na pale, japo kwa masimango. Lakini sasa nitafanyaje? Ikitokea nimekufa, angalau nina amani na wewe.
Sebastian, umefikia huku. Anyway, mimi nitakusaidia chakula. Nasisitiza mwite ndugu yako, atakuwa anakuja dukani na kuchukua pesa ya mpaka upone. Pole, sikujua kama umefikia hatua hiyo. Hakuna shida, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Asante Tami, asante. Nasisitiza tena, naomba msamaha kwa hali na mali.
Ops, jamani, nimekutana na mke wa Lee. Vipi Lee anaendeleaje? Rafiki msaliti mzandiki. Ukajua utakuja kuolewa unitoe ndani. Nilikukaribisha katika maisha yangu, nikakusaidia vya kutosha, na bado unakuja ukawa unaanza na kunitishia na mume wangu. Jamani, ni viroja vilioje hivi! Wewe hizo nguvu hata ulizipata wapi? Unajua, unapomuona mtu mpole usitumie ule upole wake kuweza kumfanya kama mjinga. Nilikuwa mpole lakini sikuwa mjinga. Hebu angalia sasa hivi ni nani analia kilio cha mtu mzima? Nasikia una mimba, na hiyo mimba ambayo ulikuwa unamtishia mume wangu, kumbe ni mimba bwana ya mlinzi. Eti jamani, ulivyokuwa unajidai wa bei ghali, Mimi nimeshangaa bwana. Nimeshangaa.
Latifa, sogea katika maisha yangu. Leave me alone. Unanifuatia nini? Maisha yangu yanakuhusu nini? Wewe una maisha yako. Sasa unanifuatilia kitu gani? Sikiliza nikwambie mwanamke, unaweza ukasema chochote kile unachokiona kwamba ni sahihi katika mdomo wako, lakini tambua kwamba huyo Lee ningemtaka, unanijua vizuri, ningempata vyovyote vile ninavyotaka. Usifikiri kwamba eti ndio umeweza kunicontrol. Lee anaruhusiwa wake watatu na sio mke mmoja. Kama niliweza kumweka katika mikono yangu, wewe tasa nyambizi mkubwa wewe, nashindwaje kumweka tena katika mikono yangu? Unajisifu una mbio wakati hata kukimbia uwezi. Mwangalie kwanza, mjinga tu wewe. Rafiki gani? Kunisaidia nini? Ulinisaidia zilikuwa ni pesa zako, si zilikuwa za Lee? Hata kama ulinisaidia ilishapita. Kwa hiyo ulitaka nikulipe? Muone hata haya una.
Na kuonea huruma. Yaani namna unavyoonekana tu, unaonekana umechakaa. Yaani unaonekana una matatizo mengi, kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo. Kwa taarifa yako, nadhani ulikuwa unajua unakuja kurithi kila kitu cha Lee kwa mtoto uliyembeba. Ndugu yangu, kila kitu ni kwa Ramadhani. Kama una mpango wa kitu chochote, Lee mchukue. Kwani nimekukataza? Yuko. Kama unamwona Lee ni mjinga. Unajua kwa nini hakukupa chochote? Ni kwa sababu ananiamini mimi Lati. Naweza nikamfanyia kitu chochote kile na bado mali nikabaki nazo. Kwa sababu gani? Najua namna ya kuzitafuta, na wewe unajua namna ya kuzidaka. Unaona tofauti yetu? Mwangalie mwanamke mjinga huyu. Ulichobakisha labda wigi, manake umechoka, umechakaa, unaonekana hata nuru una. Una lingine la kusema? Manake we ni wa hovyo.
Ati unajiona kama umeshinda. Sasa umesimama hapo unasubiria nini? Si uondoke na shughuli zako. Una kila kitu ambacho amekupatia Mr. Lee, lakini kumbuka una furaha. Usifikiri kwamba utaishi hivyo mpaka muda mrefu. Mwanaume wako mwenyewe ni kurumbembe, muda na wakati wowote anaweza akarejea tena kwangu ama akamkamata mwanamke mwingine. Nakwambia, sikiliza maneno yangu, ipo siku utalia na kusaga meno. Jidai sasa hivi kwamba Lee amekuwa mwema na mzuri kwako, kwa sababu kwangu, upande wangu, mambo hayaendi vizuri. Nashukuru kwa kila kitu ambacho unachosema. Umeshinda. Nimenyosha mikono juu. Haya, unaweza kwenda. Tajiri mwanamke, mwanamke anayejituma. Nimekuelewa hayo yote unayoyasema, lakini tambua ni wakati wa muda tu, ni wakati.
Angalia namna unavyotatarika. Wakati wa muda. Mke mdogo una mbwembwe. Nilikuambia kwamba sitaki Lee aoe. Anaweza akaoa vile anavyotaka yeye, lakini mali zote ambazo tumetafuta pindi nilipokuwa naye ni Ramadhani mwanangu atakayezirithi. Na pia nitachukua kila kitu, kwa sababu nikwambie tu, kila kitu kiko kwa jina langu. Unafikiri kuna mtu atagusa? Aha. Utamchukua Bwana Lee na mimi nitachukua kila kitu. Nilijipanga vyema bwana, nilikuwa nimeshapanga mashambulizi. Kila kitu mngekosa mpaka unga wa kula ndani.